And of course, we'll be getting to hear from the NASA leader, Raila Odinga. Now, moving on, the Council of Imams and Preachers of Kenya is asking Kenyans to unite and strive for peace in the aftermath of the hotly contested general election. Now, CIPK Organizing Secretary Sheikh Mohammed Khalifa says Kenyans, irrespective of their political affiliations, should come together and reflect on the issues that affect the general peace in the country. Well, he said peace is a general requirement for development and should be jealously guarded by all the citizens.
Katika mashindano yoyote kuna mtu atakayeshinda na mwenye kushindwa, na uungwana ni kukubali yale matokeo. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ameshindwa atumie njia za kisheria, njia za mahakama ambazo kwamba zitaweza kuleta utatuzi kwa njia ya haki, sio kutumia njia ambayo kwamba ya maandamano ama njia ya migomo. Tukumbuke ya kwamba yaliyotokea 2007 na 2008, Wakenya wamepoteza maisha yao, wamepoteza mali yao. Hadi leo kuna watu hawana makao, hadi leo kuna watu hawajapata ridhaa, na kuna watu wamepoteza viungo vyao na hawana namna ya kuviregesha viungo kama vile.
Iliyobakia sasa hii ni kuizidi kuilinda amani yetu ambayo kwamba tulikuwa nayo kabla ya uchaguzi, kwa sababu mwanadamu hajui thamani ya kitu mpaka anapokikosa kile kitu. Mwanadamu hawezi kujua thamani ya jito, jito unapolikosa ndio utajua thamani ya jito ni nini, na sisi tutakapoikosa amani ndio tutajua thamani ya kuwa na amani ni nini. Kwa hivyo wananchi wa Kenya watukufu, ambao kuonesha kwamba tumekomaa kisiasa, kama uchaguzi uliopita kwa amani, na tuendelee kwa amani.
Let's now go to